Watoto wasome. CCM mna zahanati mbaya, hii hapa. Chadema tumejenga nzuri, hii hapa, watoto wasome. Utakuletea maneno tu moja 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 moja, yanasaidia nini? Wanaongozana na mtu mmoja eti anakuja kila akisimama hotuba yake hiyo hiyo. Tunamwambia Tundu Lissu apime. Kuna hotuba za kuzungumza nyumbani kwenu, kuna hotuba za kuzungumza mikoa mingine. Unasimama, niliibiwa kura, niliibiwa kura, niliibiwa kura, niliibiwa kura. Wakati unaibiwa uko wapi? Kwa hiyo ina maana aliposhinda ubunge miaka 9 hapa, yeye ndo alituibia. Wazee, nyinyi watu wazima, mpimeni kijana wenu. Maneno anayosema hayana faida kwa Ikungi. Anataka kuwagombanisha nyie na mtu mwenye nguvu, mtu mwenye huruma, mtu anayependa taifa hili, Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi tumewasikiliza maneno waliochafuana, tumenyamaza kimya, hayatuhusu. Lakini nataka niwakumbushe hapa, mko watu mmefunga, tena bahati nzuri mwaka huu mfungo umetukutanisha wote, Wakristo wamefunga, Waislamu wamefunga. Kama mtu anakula atakuwa kobe tu peke yake basi. CCM oye! Hivi tukienda kusali au kuswali kinatangulia nini kwa Mwenyezi Mungu? Si kinatangulia sifa. Mwenyezi Mungu, huwezi kuingia kwenye nyumba ya ibada ukaanza na lawama, haiwezekani. Unaingia kuswali, unaingia kusali, unaanza sifa. Jala Jalali, unayetoa neema ndogo na neema kubwa. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, mkuu wa daraja. Ukishamtakia mtume rehema pamoja na mitume wake na kila kitu, ndio unapiga mzinga. Mwenyezi Mungu tujalie. Uanze na lawama. Wewe unaingia msikitini, kwa hiyo umeniumba mimi mfupi, wenzangu warefu, si warefu. Mwenyezi Mungu atakusikiliza? Haiwezekani. Haiwezekani. Mambo mengine tuambizane ukweli, hii nchi ni yetu wote. Tukiharibu amani ya nchi hii hatuna mahali pa kukimbilia. Haiwezekani tu tunachekea watu wajinga. Huwezi kuanza na lawama kwa Mwenyezi Mungu. Unaanza na sifa bila kujali kwamba Mwenyezi Mungu kakuumbaje. Na Wakristo hivyo hivyo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Ukishaona sifa zimeingia, unapiga mzika. Tupe kata wetu wa leo. Sasa kama Mwenyezi Mungu anataka sifa, ujue na viumbe aliowaumba wanataka sifa vile vile. Huwezi kwenda dukani unataka kukopa sukari mwezi mtukufu, alafu unafika pale anatoka mwanamke wa mwenye duka, unaambia hivi, huyu ndio mke wako? Anakwambia ndio. Ana sura mbaya huyo, ukopesha sukari atakupa? Haiwezekani, haiwezekani. Leo mimi nimekuja hapa kwenye mkutano, nimeona pengine binti mmoja yuko vizuri, pisikali, nimempenda, naambia binti subiri, anasimama, naambia una sura mbaya, naomba nikuoe, atakubali? Unajua huyo dishi lake limeyumba. Binadamu kwa sababu ya uumbwaji, kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, na sisi tunataka heshima. Sasa rais gani atakayekuwa anasikia anatukanwa, mambo makubwa anayafanya Singida anasikia anatukanwa? Rais gani ataipenda Singida? Rais hakupenda waziri wa fedha mkoa huu. Benki Kuu mnaisimamia nyie, pesa tunazotumia zina sahihi ya mtoto wenu wa hapa. Jambo dogo hilo. Alafu anakuja mtu kavibiwa maharage tu hapa na haiwezekani. Hivi ni vitu tuvikatae. Tuvikatae. Wewe utatupa heshima gani sisi? Mkoa wenu umepewa waziri wa pili, anapanga mipango yote ya nchi hii, anamzaliwa mkoa wenu. Kwani mnafikiri wenzenu hatupendi? Lakini rais amewapenda nyie. Nyie mnamrudishia nini? Maana yule ni binadamu, anataka aone sisi tunamrudishia heshima, tunamrudishia upendo. Na ndio maana hata kuja kwangu leo hapa sio kwamba rais hajui, anajua kwamba Lusinde kaenda kumjibu Tundu kwamba akome kumzungumzia rais hadharani kwa mambo ya kijinga.
Nini? Wewe wanabwaje tu wale? Eti oh, sisi tutamvaa Samia, sisi tutakuwa wapi? Sisi tutakuwa wapi? Si wote tutakuwa tumekufa. Haiwezekani. CCM inazo mashine. Ndio maana mimi naitwa msumari wa moto, naitwa sabufa ya chama. Tutakuwa wapi? Hatuwezi kukubali. Tumemwambia Mheshimiwa Rais apige kazi. Maneno ya wapuuzi hawa, sisi tutamuhami rais wetu kwa nguvu zote. Tutamuhami rais wetu kwa nguvu zote. Hatuwezi kukubali. Tunataka rais afocus kwenye maendeleo ya nchi. Nchi ina wajawazito wanakufa, rais amepunguza vifo kwa kiwango kikubwa. Nchi ina wagonjwa, na ndio maana hata ulioyasema hapa mkuu wa wilaya, ulioyasema mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa chama wa wilaya, rais amefanya wajibu wake kuleta fedha kujenga hospitali. Sisi wajibu wetu ni kuhakikisha huduma zinazotolewa zilingane na ubora wa majengo. Maana kujengwa majengo jambo lingine na kutoa huduma bora jambo jingine. Hawezi kuja Samia kila sehemu.